Mtazamaji, jina langu ni Ubba Abdi nikiwa natoka na shirika la Sauti ya Amerika VOA hapa Washington DC. Ama kwa hakika naelewa kwamba Wakenya wanataka kujua Rais William Ruto na safari yake hapa Marekani amekuja kufanya nini, na Wakenya watarajie rais atarejea na mambo gani? Labda tu kwa ufupi tukianza, Sarafina, ni kwamba Rais William Ruto yuko Marekani kuadhimisha miaka 60 ya uhusiano wa kidiplomasia kati ya Marekani na vilevile taifa la Kenya, uhusiano ambao umekuwa kwa muda mrefu, na ni wazi kwamba Marekani inaiona taifa la Kenya kama moja ya mataifa barani Afrika kama mshirika muhimu sana kwa taifa la Marekani. Kwa hivyo Rais Joe Biden na William Ruto wanajaribu kuendeleza na kuboresha uhusiano kati ya Kenya na vilevile Marekani. Swala kikuu ambalo wengi wanatarajia viongozi hawa wawili watazungumza hasa siku ya Alhamisi ni kwamba masala ya usalama hasa katika kanda ya Afrika Mashariki. Tunaelewa kwamba ukiangalia upande mwingine kuna Somalia ambayo linakumbwa na mizozo na migogoro kwa muda mrefu. Kuna suala la Sudan Kusini ambalo hapo Kenya wiki jana tu kumekuwa na mazungumzo ya amani ambayo yamekuwa yakifanyika. Kuna taifa la Sudan ambapo pia kumekuwa na vita. Kwa hivyo mambo ya usalama yatakuwa yanajadiliwa baina ya viongozi hawa wawili, na kikubwa zaidi itakuwa ni swala la uchumi. Tumepata taarifa kwamba ripoti imetolewa pale nchini Kenya ikionyesha kwamba Kenya uchumi wake unaendelea kuboreka. Kwa hivyo Rais William Ruto yuko hapa kujaribu wawekezaji kwamba taifa la Kenya linaendelea kufanya vyema hasa katika sekta ya uchumi. Kwa hivyo ni njia mojawapo ya kujaribu kuwashawishi wawekezaji kuelekea katika taifa la Kenya na kuwekeza katika sekta ya biashara. Kuna masuala ya teknolojia ambayo pia amekuwa akijadiliwa kuanzia jana rais alipowasili na kukutana na Wakenya na kutaka kujua Wakenya wana yepi ya kusema kuhusu taifa la Kenya, mipango yao, na rais kwa upande wake pia akaelezea mipango yake kama mkuu wa taifa, ana mengi au ana mambo gani ya kuambia Wakenya ambao wanaishi katika taifa hili la Marekani. Masala ya teknolojia, Sarafina, unakumbuka kwamba taifa ama ulimwengu unasonga kiteknolojia. Kwa hivyo siku inavyozidi kusonga, uvumbuzi wa teknolojia unaonekana kutoa suluhu. Kwa hivyo nchi ya Marekani imeonekana kupiga hatua kubwa sana katika sekta ya teknolojia. Kwa hivyo ujio wa serikali ya Kenya Marekani kuzungumzia masala ya teknolojia, ni wazi kwamba Kenya iko tayari kuchukua usukani katika sekta ya teknolojia, kwa sababu kwa sasa masala ya hali ya hewa, mambo ya mazingira yote yanategemea teknolojia. Masala ya elimu, watu wamepiga hatua katika taifa hili katika sekta ya elimu na wanasonga mbele na teknolojia. Kwa hivyo inaonyesha wazi kwamba serikali ya Kenya inajizatiti sana kusonga na ulimwengu, na teknolojia ni mojawapo ya vifaa au uvumbuzi ambao unatumika ulimwenguni kote katika kusongesha mataifa mengi. Kuna swala la afya pia, Sarafina, kuwajuza tu watazamaji wetu ni kwamba sekta ya afya pia inapiga hatua na masuala ya teknolojia. Kwa hivyo ni mambo mengi ambayo yanazidi kujadiliwa, na ukumbuke kwamba Kenya ikiwa ni mwanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, ujio wake hapa sio tu kwa sababu ya taifa la Kenya, lakini pia ni ujio ambao unawakilisha Afrika Mashariki. Kwa hivyo mazuri ambayo Rais William Ruto atatoka nao hapa Marekani ni wazi kwamba yatakuwa yanawafaidi mataifa kama vile Tanzania, Uganda, Somalia, mataifa yote ambayo ni nchi wanachama wa East Africa ama EAC. Na vilevile labda tukiendelea kwa undani zaidi, Sarafina, ni kwamba Marekani pia inajaribu kuisaidia taifa la Kenya kusonga mbele. Kumbuka pia Kenya inaungwa mkono na Marekani katika swala kikuu ambalo pia ni la kiusalama, ni swala la Haiti, na wengi wanatarajia kusikia rais atakuwa na lipi la kuzungumzia katika swala hili la Haiti, hasa siku ya Alhamisi. Narudisha kwako Sarafina.
Shukran sana Ubba kwa taslifu hiyo murwa kabisa kutoka Washington DC, ambapo mtazamaji ameweza tu kutufafanulia masala mbalimbali kuhusiana na ziara yake Rais Dr. William Ruto kutokana na uvumbuzi wa teknolojia, masala ya afya, masala ya elimu, demokrasia na vilevile umuhimu wa kuweza kufanya kazi pamoja na kuhusiana na uhusiano wetu na Marekani na vile masala ya Haiti ambapo polisi wa Kenya wanatarajiwa kuelekea kule Haiti. Kwa hivyo kufikia hapo, Ubba, shukran sana kwa taslifu hiyo murwa kabisa. Kwa sasa tunarejea hapa studioni tuweze kuendelea na taarifa zetu. Na tukiendelea ni kuwa watu wawili, mtazamaji, walijeruhiwa vibaya baada ya kufyatuliwa risasi kwenye kisa cha wizi Jumatatu jioni.
Wakati wa kisa hicho kilichotokea kituo cha biashara cha Magonga eneo la Bomachoge Borabu, mfanyabiashara mmoja alivamiwa na kuporwa kiasi kisichojulikana cha pesa. Kulingana na wakazi, wezi hao walivamia duka la mfanyabiashara huyo kwa jina Asugo mwendo wa saa 3 usiku na kumshika mateka pamoja na familia yake kabla ya kutekeleza uhalifu huo.